Kuna nyimbo nafikiri mnaifahamu, ni mpya imetoka. Nilikuwa napita sehemu nasikia eti, oh, bado namtafuta mchumba wangu wa darasa la ngapi? La saba. Ile nyimbo inahamasisha watoto wa shule ya msingi wa darasa la saba wawe wachumba. Ni nyimbo ya ngono ya kuharibu watoto. Bwana Yesu apewe sifa. So unaona, ukikosa ufahamu, namtafuta mchumba wa darasa la saba, lakini sisi tulipokuwa darasa la saba hata habari ya mahusiano tulikuwa hatujui. Nenda leo kaangalia watoto wa darasa la saba wanazidi kuharibiwa taratibu. Kesho watasema namtafuta mchumba wa darasa la nne. Kwa hiyo darasa la nne akisikia na yeye akili inaanza kwamba kumbe la nne unaweza ukawa na mchumba. Tunapotea. Zamani ilikuwa binti anaolewa na miaka 21, ni msichana, hajaingiliwa kabisa, ni bikra. Angalia sasa hivi miaka 14 kumpata bikra ni kazi. Unafikiri ulimwengu unaenda wapi? Wanaoharibu wanaokuja ni wale waliotangulia. Wewe uliyetangulia ukiwa njia ya kuwaelekeza watoto wako ya kwamba wewe si unafahamu kila ambacho unakifahamu wewe, uwe msaada kwao, wao wasikifahamu kama ni kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna umuhimu wa wewe kuwa channel ya nguvu za Mungu. Maanake mahali utakapokuwa, hata ukiwa nyumbani, patakuwa ni mahali ambapo ni madhabahu ya Bwana. Watoto wanakuona ukishandalize, ukinena kwa lugha, ukichat, ukiongea vitu vya mbinguni, ukisoma neno la Mungu. Lakini angalia leo nyumba nyingi, ukiona wazazi wanasoma Biblia ni mara chache. Katika nyumba 10 unaweza kukuta nyumba moja au haipo. Mzazi yuko busy anasoma Biblia, haipo. Lakini ndani wana Biblia. Cha kujiuliza, shetani ameweka busy kwenye nini? Ni simu,